Naam, Afrika inajifunza nini kwa hiki kilichotokea kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky? Afrika inalipi sasa la kujifunza? Maana kama wote tunavyojua namna ambavyo kwanza Zelensky aliitwa ikulu ya Marekani, ikulu ya Marekani ambapo Donald Trump alisema kuwa wanahitaji kurudishiwa pesa zao ambazo pesa hizi wamekuwa wakisapoti Ukraine kwa muda wote ambao wamepigana vita ambavyo anaita ni vita vya kipuuzi, kwa sababu Donald Trump ni mtu ambaye amelisifu sana jeshi la Urusi kuwa ni jeshi bora duniani, haijawahi kutokea, kwa sababu amerifaa mpaka kwenye historia the way walivyo dili na Napoleon Bonaparte mtawala wa Ufaransa, lakini pia vile vile kwenye vita ya pili ya dunia ambavyo walimuondoa mtaalam Adolf Alois Hitler katika vile vita vya pili vya dunia, kwa sababu kumbuke Urusi pale alipoteza askari zaidi ya 20,000, no milioni 20, yes, za watu askari zaidi ya milioni 20 alipoteza katika vile vita vya pili vya dunia. Kwa hiyo sasa hili ndilo ambalo likamfanya Donald Trump kuweza kulisifu sana jeshi la Urusi kuwa Urusi ana jeshi bora ambapo kwa vyovyote vile Volodymyr Zelensky pamoja na waliokuwa wanamsapoti wasingeweza kushinda vile vita. Kwa hiyo sasa kama mpango wa amani, kwa sababu tunakumbuka Donald Trump alisema yeye akiingia madarakani atamaliza vita vyote duniani. Kwa kama sehemu yake ya ahadi yake ya kumaliza vita duniani, basi Donald Trump akamuita Volodymyr Zelensky na akasema kuwa tunahitaji mtupe madini ya thamani, hayo madini ambayo yanapatikana pale Ukraine, madini adimu yanaitwa madini haya kama graphite, umeona, ambayo ndio yanatumika sasa mengine kutengeneza hivi vyombo vinavyoenda juu huko angani, huko kwenye anga za juu huko kwenye sayari zingine. Kwa hiyo ikawa Volodymyr Zelensky alikuwa ameenda pale ili aweze kusaini huo mkataba, lakini wakaishia kwenye argument na Donald Trump akamwambia isingekuwa ni Marekani ilikuwa inakusaidia, manake wewe ndani ya wiki mbili tu ungekuwa umeshapigwa tayari. Lakini Volodymyr Zelensky akasema huu sasa ni mwaka wa tatu, akasema ni kwa sababu Marekani ilikuwa inakusaidia. Lakini bado Zelensky akasema, lakini Putin alisema siku tatu tu atakuwa ameimaliza Ukraine. Na nani Trump akamrudishia tena Zelensky, maana ilikuwa ni mabishano haya. Akamwambia Zelensky kuwa yani ingekuwa ni chini ya hapo kama isingekuwa ni Marekani ilikuwa inakusaidia. Ndugu zanguni, wakati vita hivi vimeanza, mimi na mchambuzi mwenzangu Mpoki, mwalimu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, tuliongea sana hasa hasa tukiwa tunawaambia watu Marekani hanaga kitu cha bure ambacho atakupa alafu ndio uwe umeenda. Nakumbuka kuna kauli ambayo John Joseph Magufuli wakati wa uhai wake akiwa ni madarakani, rais wa awamu ya tano ya Tanzania, nakumbuka alikuwa Arusha, katika mkoa wa Arusha, na huko Arusha kuna jamii ya Wamasai. Wamasai wao ni wafugaji. Na John Joseph Magufuli wakati anahutubia akasema kuwa unajua, tunatakiwa tujitegemee sisi wenyewe kwa sababu hatuna ndugu nje ya bara la Afrika. Akasema wale wanapokuja wanakuja ni kwa sababu wana faida fulani walioiona na hawakupi msaada hivi hivi. Na kauli aliyoiongea akasema bora uende kwa Masai au Masai atakukaribisha, atakupa maziwa, utakunywa yale maziwa bila kukudai kitu chochote, kwa sababu sisi ni ndugu, ni tofauti na hawa wanaokuja kutoka nje. Kwa hiyo useme nikaukumbuka sasa kwa Marekani kuwa yeye Marekani hawezi akakupa kitu hivi hivi bila kukudai hicho kitu, au niseme hawezi kukufanya wewe akupe msaada tu hivi hivi, lakini akwambie tu ni msaada. No, lazima nyuma yake kuna kitu. Na watu wengine wanaweza kudhani kuwa labda ni misimamo tu ya Donald Trump, lakini ukweli ni sera za Marekani. Tunakumbuka miezi 6 baada ya vita vya Urusi na Ukraine vilipoanza, Marekani alipokuwa anatoa silaha pamoja na msaada wa fedha kwa Ukraine chini ya Rais Joe Biden, tunakumbuka kabisa Congress, bunge la Congress ya Marekani likakaa, na lilipokaa likatunga sheria kuwa hizi fedha zinazoenda Ukraine, huu ni mkopo.
Ukumbuke hilo. Wanasema hizi fedha sio za msaada, huu ni mkopo ambao Ukraine itabidi aulipe baadaye. Kwa maana yake ni sera za Marekani, sio tu Donald Trump peke yake. Maana mwingine ni rahisi kusema sasa hizi naona ni sera za Donald Trump, lakini sio tu Donald Trump peke yake, ni sera za Marekani kuwa hilo jambo liwe namna hiyo, kwa maana kwamba ule ulikuwa sio msaada. Sasa swali nimekuja hapa kuuliza, tuulizane ndugu zanguni, je, wa Afrika tunajifunza nini kutokana na hiki ambacho kimemtokea Volodymyr Zelensky? Kwa sababu Marekani ndio ndio tamaduni zake au kawaida yake, anaanza kukusapoti, anaanza kukupa misaada, alafu baadaye mbele huku kutakuwa na kinyongeo tu mahali fulani. Na yani we hawa ndio wazungu. Sasa swali limekuja hapa, wa Afrika tungetakiwa sasa hapa tuweze kujifunza kutokana, nikiongelea wa Afrika siongelei tu raia, no, naongelea viongozi wa Afrika ambao viongozi hawa wengi wa Afrika wako bize kuruka kwenda huko nini, huko Marekani na hizi nchi za Ulaya. Niwahi kumsikia kiongozi mmoja ambaye ni waziri katika taifa fulani anamshukuru rais wake kuwa amempeleka Marekani mpaka ameweza kuingia White House ya Marekani. Yani hilo anamshukuru sana rais wake. Sasa nikashangaa kwa sababu okay, ni lini sisi tutakapojiendeleza na sisi tujenge vya kwetu huko Afrika kuliko okay, niachane na haya kwanza. Lakini katika hili, je, Afrika hapa tunajifunzaje? Mimi ndio kauli yangu hii, au ndio swali langu ambalo nataka kuuliza. Je, katika hili lililomtokea Volodymyr Zelensky kudhalilishwa na kufokewa kama mtoto na baadaye kupewa masaa mawili aweze kuondoka ndani ya Marekani, na kweli akaondoka ndani ya Marekani, kwa sababu utaratibu ni kuwa kwa rais kutoka taifa lingine akija pale Marekani anakaribishwa vizuri, na akishakaribishwa basi mazungumzo yakifanyika, sio ni mikataba yao hiyo wakisainiana, kuna swala la kula chakula pamoja. Lakini Zelensky hata maji ya shilingi 500 hakupewa. Alifukuzwa, akaambiwa tutakupa masaa mawili, ondoka. Kumbuka, ndio ambaye alikuwa anasapotiwa huku nyuma, ndio ambaye alikuwa anapewa kiburi na taifa hili la Marekani kuwa endelea kupigana, tuko nyuma yako, tutahakikisha umeweza kurudisha yale majimbo yako na umeweza kuishinda Urusi. Ndio maana unaona kama wamepewa silaha za masafa marefu hizi Storm Shadow, HIMARS, ATACMS za Marekani, Storm Shadow ya Mwingereza, Scalp za Ufaransa, lakini Taurusi za Ujerumani. Alikuwa amepewa hizi silaha nyingi nyingi, na kuwa sasa na akatoa mpango kuwa anaweza kuishambulia Urusi moja kwa moja, na kweli wakamruhusu wakati Joe Biden anataka kuondoka madarakani. Lakini leo hii Zelensky anafukuzwa kama mbwa, mtu ambaye walikuwa wanamsupport, kwa sababu kuna wakati ambapo Zelensky alikuwa yuko tayari kuingia kwenye mazungumzo ya amani na Urusi. Hapa ndipo ambapo sasa Marekani wakamtuma huyu aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, alikuwa anaitwa Boris Johnson, Bojo, ambaye akatumwa akaambiwa nenda ukamwambie Zelensky kuwa tutaendelea kumsapoti asifanye mazungumzo yoyote ya amani. Hilo likawa Zelensky amelipuuzia la mazungumzo ya amani, akaendelea kupigana. Na sasa angalia sasa hivi alivyoenda Marekani amefukuzwa kama mbwa. Ikiwa Zelensky amefukuzwa kama mbwa Marekani, na yule ni mzungu mwenzao, tena ni Myahudi, kumbuke Zelensky amefukuzwa kama mbwa Marekani. Viongozi wa Afrika katika hili wanalifikiria nini? Misaada ambayo tunapewaga na Marekani. Na by the way, unaona Trump amekuwa wazi kabisa, amesema anaondoa misaada hiyo. Sasa swali linakuja, je, misaada ile ambayo Waafrika huwa tunapewa na Marekani, je, tunajifunza nini kwa hili, kwa Zelensky, kwa swala la namna hiyo? Na ukumbuke mpaka hapo ni kuwa Trump amekuwa akidai kuwa msaada ambao Ukraine wamekuwa wakipewa mpaka hapa ilipofikia ni dola za Kimarekani bilioni 350.
Lakini ingawa kwenye takwimu inaonekana ni dola bilioni 178, lakini yeye Trump amesema ni dola bilioni 350, na ametaka asilimia 50 ya madini adimu yanayopatikana Ukraine kama fidia kwa vita au kwa sapoti ambayo wamekuwa wakiwapa Ukraine. Kwa hiyo kinachochukuliwa ni madini. Sasa Waafrika, je, huku ni nini kitakachochukuliwa? Ni rasilimali zitakuja kuchukuliwa. Maana ungedhani yule ni mzungu mwenzao, ungedhani yule ni taifa ambalo ni wazungu wenzao, lakini bado wameweza au Zelensky ameweza kufanyiwa hivyo. Swali linakuja kwa Waafrika itakuwaje? Ndio maana mwamba Ibrahim Traore amekuwa akijitambua sana katika swala la namna hii. Ndio maana ukaona yeye aliamua kujitegemea na kuondoa ushirikiano na diplomasia, si mahusiano na watu hawa au haya mataifa ya nje. Akaamua kujitegemea yeye mwenyewe, kwa sababu likija kurudi linakuja kurudi na namna hiyo. Kwa sasa kinachowindwa ni rasilimali za Ukraine, madini adimu ya Ukraine, ambapo Zelensky aliingia kwenye vita vya ujinga kuanza kupigana na Urusi ambaye alijua kabisa hata muweza, alafu utapigana na mtu kwa kupewa msaada. Utaweza wapi hivyo vita? Utavishinda wapi hivyo vita? Yaani wewe kupigana kwako unamtegemea jirani akupe msaada ndio uende ukapambane na adui yako. Utawezea wapi mambo ya namna hiyo? Ndio maana sasa unaona hii imekuja kukosti, imekuja kuligharimu sana taifa la Ukraine kwa kutoa asilimia 50 ya madini yake ya thamani, madini adimu ambayo wangeweza kufanyia maendeleo kwenye taifa hili, lakini ujinga ujinga tu wa Zelensky ndivyo. Sasa kuna viongozi wengi wa Afrika wako hivi. Kwa hiyo kinacho wanasemaga Waswahili, mwenzako akinyolewa tia zako maji. Kinachoendelea kwa Zelensky ambaye ni mzungu mwenzao, ungedhani wangeweza kumfeva mzungu mwenzao, lakini bado ametakiwa asilimia 50 ya madini adimu yanayopatikana kwake yaende Marekani kama fidia ya namna walivyomsaidia. Je, kwa Afrika itakuwaje? Ndio maana wote tunatakiwa tufuate nyendo au nyayo za Ibrahim Traore katika jambo hili. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika na IBM Channel, ninawashukuru.